Niseme asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV. Taarifa iliyotufikia Uhondo TV nasema kuwa mkurugenzi msaidizi wa huduma za afya ya uzazi na watoto kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Ahmad Makuwani ametoa rai kwa wananchi kuwapeleka watoto kupata chanjo na kutotumia kisingizio cha ugonjwa wa korona kushindwa kuwapeleka watoto kupata chanjo. Hata hivyo, amewaomba waandishi wa habari kuendelea kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa chanjo hizo.
Tanzania tumepiga hatua katika kupambana na COVID. Na nyie kama waandishi wa habari nadhani mmeliona hilo. Lakini kama mnavyoambiwa kutoka kwenye vyombo vya habari, kutoka kwenye viongozi wa serikali mbalimbali, kutoka kwa wataalamu mbalimbali, sio maana yake kwamba tumeumaliza kabisa. Bado kuna masalia, lakini mwelekeo ni kwamba ugonjwa unapotea. Tuendelee kuchukua hatua zile kama vile tulizopewa. Na mimi kama mtu ambaye nahusika na masuala ya afya ya watoto, ningependa kuwaambia pamoja takwimu hazijatoka, lakini badiliko la tabia moja limekuwa na athari chanya kwetu. Kuosha mikono limekuwa na athari chanya kwetu. Pamoja takwimu hatujafanya uchakataji. Nimetembelea vituo mbalimbali nikiwauliza, hebu niambieni kuhusu kuharisha na watoto. Anasema wodi zenyewe sijui kama tutazifunga kwa sababu watoto wanaoharisha wamepungua. Kwa hiyo nawasisitiza na waomba, jamani, hii ya kuosha mikono tuendelee kuipigia debe, sio kwa sababu, sio kwamba inazuia COVID peke yake, lakini inaonyesha kwamba imesaidia katika kuzuia magonjwa mengine, kwa mfano kuharisha. Magonjwa ya kipindupindu yalikuwa yanatutesa kweli kweli, lakini wakati wa COVID taarifa kuhusu kipindupindu imeshuka. Kwa hiyo ni habari njema. Tuendelee kujaribu kukaa mbalimbali, pale ambapo tunaona kwamba haiwezekani tutumie maski. Kitu ambacho lazima tukifahamu ni kwamba kuna, nadhani nimezungumzia hapa, kuna magonjwa ambayo hayaonekani kabisa. Kwa mfano kifaduro, donda kuu, donda koo. Sote hapa mimi nina uhakika katika umri wenu na umri wangu hatujapata kuwaona wagonjwa hao. Enzi hizo miaka ya 60 walikuwako wengi. Sisi tulikuwa tunasimuliwa mtoto mwenye donda koo akikaa kitandani akianza kukohoa mpaka anaweza akadondoka chini kwa sababu anakohoa non stop. Hatujaona wagonjwa ambao wanaopata shida kama hizi za pepo punda watoto. Hatujawaona kwa sababu akina mama pia tunawakinga na ugonjwa wa pepo punda, afu baadaye na watoto wenyewe tunawakinga na ugonjwa wa pepo punda. Hatujawaona hao watoto. Sasa hivi tumeanza watoto wa measles siku hizi tumeiweka kwenye mlipuko. Na mimi kusema kweli katika takwimu zangu za takwimu ambazo tunazofuatilia magonjwa pale tulisikia kulikuwa na mlipuko tu huko kwenye kambi ya wakimbizi Kigoma karibuni. Lakini kwenye jamii ya Watanzania kabisa milipuko ya surua imepungua sana. Kitu gani kimefanya milipuko hii ipungue? Ni kwa sababu ya hizi chanjo ambazo tunazitoa kwa jamii mbalimbali. Ningependa kuwataarifu kwamba nchi kama Marekani wamesumbuliwa na mlipuko mwaka huu kwenye mwezi Januari, na watoto kadhaa wamekufa Marekani kwa sababu ya surua, kwa sababu kuna watu ambao wapinzani hawapendi hizo chanjo. Sasa ikikuta jamii haijachanjwa, surua ikiingia, shughuli yake sio nyepesi, ni ndefu. Nchi kama Ujerumani wameanzisha sheria, mtoto wako akipata surua wanakupiga faini ya euro kadhaa za kutosha, kwa sababu wewe umesababisha ugonjwa huo, mtoto wako hajapata chanjo. Hiyo yote ni kujaribu kuhimiza jamii ili iweze kuwaleta watoto wao wapate chanjo ambazo zinazuia magonjwa haya ambazo zimekuwa zimethibitishwa kwamba kweli zinazuia magonjwa hiyo. Kwa hiyo tumewaita hapa nyinyi kama mabalozi, wasemaji wetu wa kwenye jamii, muiambie jamii, jamani, tunaomba watoto wetu mwapeleke wakapate chanjo, chanjo ambazo zitasaidia kuzuia magonjwa ambayo sisi tunaelekea kwenda kuyatokomeza. Kwa mfano Tanzania imepata Cheti cha kimataifa cha kwamba tuko njiani kutokomeza polio kimetoka mwaka gani?
2015.
2015. Na ninaambiwa kwamba mgonjwa wa mwisho wa polio nchini Tanzania alionekana mwaka 1996. Mpaka leo hatujapata kumuona mgonjwa mwingine wa polio. Kwa hiyo ni lazima tufurahi kwamba matokeo yetu ya ugonjwa ya kuzuia ugonjwa huu wa polio yanashika hatamu. Lakini kuna chanjo nyingine pia tumeianzisha mwaka 2018 ambayo yenyewe inahusu kuwapatia mabinti vigoli wa miaka 14, na chanjo hii ni ile chanjo ambayo inazuia saratani ya mlango wa kizazi. Nadhani sote tumeshaona maudhi wanayopata akina mama ambao wamepata kansa ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo nayo hii tunaomba muwahimize wananchi kule vijijini, kule mijini, wawapeleke watoto wao, wahakikishe kwamba chanjo hii pia wanaipata kwenye vituo vya kutolea huduma. Tanzania tumepiga hatua kubwa kwamba mpaka sasa tuna vituo karibu 600 plus, nadhani 620 nchi mzima, viko kila wilaya ya nchi hii ambavyo vinafanya uchunguzi wa kansa ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kuja kwenu, na kwa niaba ya wizara tunawashukuru kwa sababu tunajua kwamba leo kwenye vyombo vya habari na siku za usoni mtaweza kutumia weledi wenu wa kuifikia jamii kuielimisha kuhusu chanjo mbalimbali ambazo zinatolewa nchini Tanzania kwa maana ya kumfanya Mtanzania aishi kwa amani bila kusumbuliwa na maradhi mbalimbali.
Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.